Pengine wahenga hawakuwahi kukosea pale ambapo waliposema kwamba vita vya panzi siku zote huwa ni furaha kwa kunguru. Basi ni siku ya leo kuhusiana na lebo ya Konde Gang kumaliza mkataba kabisa na msanii wao ambaye ni Country Wizzy. Sasa hii kama imekuwa furaha kwa wale watu ambao wamekuwa wakishindana nao mara kwa mara, wakirushiana vijembe vya hapa na pale, maneno ya hapa na pale, na hii yote ikiwa ni kwenye kujaribu kuchangamshana kwenye game na vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo Baba Levo ameendelea kutokwa na maneno tu, yani kila saa anaongea maneno mengi sana ambayo yeye kwa upande wake anaona yako sawa kwa siku ya leo. Hii ni baada ya mkataba wa Country Wizzy kuweza kumalizika kupitia pale lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa ukiachana na story ambayo nilikupa mwanzo, ameendelea kuandika ujumbe huu hapa akiwa anafichua siri juu ya mkataba ambao Country Wizzy alikuwa nao. Ni kwamba kwa mujibu wa Konde Gang wenyewe wakati wanajinasibu na vitu kama hivyo, ni kama mkataba ulikuwa ni wa miaka 10. Sasa kwa upande wa Baba Levo anasema mkataba ulikuwa wa miaka 10, umeishaje kwa kasi ya sabuni? Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka, ukorofi. Kama haitoshi akasindikiza tena na ujumbe mwingine akawa ameandika, ninayo kopi ya mkataba, nyie vilandage acheni uongo, mkataba bado miaka 8, mwana kaamua kusepa zake, mmemtesa sana. Alafu akaweka vimoji vya kulia. Mwana kajilipia sana video zake na hamkumpromoti, kila siku kilandage anajiposti yeye tu na mioshi mingi, hashtag doctor. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Baba Levo. Leo atakuwa na furaha sana yani, kwa sababu amekuwa akibishana sana na lebo ya Konde Gang mara kadhaa kadhaa, amekuwa akisema vibaya na nini. Kwa hiyo kitendo hiki huenda kikawa kimemfurahisha sana yeye. Hebu drop your comment wewe kama shabiki wa Konde Gang na uniambie kama ulitamani Country Wizzy kuondoka ama ndio hivyo tena hakuna namna kutokana labda na mkataba kumalizika. Yes, inaweza ikawa ni heri pia kwa sababu wameweza kumalizana kwa amani kabisa. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.